Mimi nitamwachia ujue. Hebu basi tusaidiane, mbona kuna kisilani bwana? Basi mshike mwenyewe basi.
Ambosa.
Oye!
Ambosa.
Oye!
Suzi, mimi nafikiri sasa ungetumia nafasi hii kwenda kupika, na kiukweli najisikia kama sijisikii vizuri kidogo. Kwa hiyo fanya mpango upike, afu nifanyie mpango hata dawa kidogo ni meze, siko sawa.
Lakini baba, mimi mwenzako mimi naumwa na sijisikii kupika.
Kwa hiyo unaumwa au hujisikii? Maana umesema mambo mawili hapo, unaumwa afu hujisikii kupika.
Naumwa.
Wewe tatizo lako mvivu, na huu uvivu ndo wale wanavyosema vya kurithi vinazidi. Mamako alikuwa mvivu, ila wewe mtoto umezidi. Mimi siku zote niko pamoja na wewe, na ukiwa naumwa naumia. Na mimi si nimekwambia sijisikii vizuri, wewe unaona jinsi nilivyo babako leo. Huo uvivu.
Lakini kwa nini unikumbushie mama yangu jamani? Mama yangu ameingianaje hapo?
Basi bwana, unajua tatizo lako wewe, mtu anaweza kaongea vitu vingi, lakini ukatafuta kisababu kimoja tu. Sasa hapo tayari unajifanya tayari nimekukumbusha mama, ili mradi tu mimi nionekane nimekosea. Basi mimi baba yako nimeteleza mwanangu, eh? Na kuomba binti yangu kipenzi, eh? Mzazi wangu, mrithi wangu wa pekee, nenda kanipikie mamangu. Unajua mimi ninachokupendea mwanangu, unajua sana kupika.
Baba mwenzako naumwa. Umenikumbusha mama yangu.
Basi usilie,
Mimi namtaka mama yangu sasa.
nenda basi kapike.
Sitaki, mimi sitaki. Mimi namtaka mama yangu. Umenikumbusha mama yangu.
Kwa nini unasema unataka kuwa mke kamili wa Tanu?
Kwa sababu sitaki kufanya mnachotaka. Nimegundua mume wangu ananipenda sana. Tena ana upendo wa dhati kwangu.
Mambo mpwito mpwito. Usisahau kuwa mimi ndio dhamana yako hapa. Kwa hiyo uwepo wako hapa umeshikiliwa na akili zangu, usijisaulishe.
Mimi ndo nimeolewa na tabibu Tano na ninaweza kufanya kitu chochote kile kwa sasa. Siwezi kukutegemea wewe. Labda nirudie hili neno kwako. Naona kama unajisahau. Mimi ndo malkia hapa.
Ama kweli mapenzi ni kitovu cha uzembe. Ah? Mapenzi yamekolea, eh? Umesahau wapi nimekutoa. Umesahau hata dhamira iliyokuleta hapa. Umefika, eh? Unaona umepata sasa. Nimeamini. Limbukeni akipata matako uliambwata. Sasa nikukumbushe, mimi hapa ndo kila kitu. Hata huyo unayemwita tabibu wako, nikisema chochote kile hapingi. Mama, utaondoka hapa, utaondoka.
Kizigo, naomba unisikilize kwa makini. Niko hapa kwa maslahi ya maisha yangu binafsi na sio kwa ajili ya mpango wako wewe na Sauda. Kwa sasa namlea yule mtoto. Kwa hiyo ukiendelea kunisumbua Nitamwambia tabibu kwamba una mahusiano na wachawi.
Wewe, muembe nilioupanda uani kwangu kamwe hakuna kunizuia nisile matunda yake. Subiri na uone kitu gani nitafanya. Kilikiti da.
Oho, hayo ni maneno ya mfamaji. Siku zote utapata hapa.
Nilo mwanangu, kama ilivyo mila na desturi zetu lazima tuzifuate. Kwa hiyo nimekuja na shehe ili tuweze kupitisha ndoa ya Sandra, afu mambo mengine yafuate. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukubaliana na hili ili tupitishe ndoa tukawahi kumzika mke wako.
Shangazi, mimi nikiwa kama kaka na baba katika hii familia, hakuna ndoa yoyote ambayo itafanyika hapa. Nadhani umenielewa. Iko ambacho unakiongea wewe, yani kinatoka huku kinapita huku. Sijakuelewa kitu chochote na sikuelewi kabisa. Hakuna ndoa ambayo itafanyika hapa kama sijamzika Sara.
Sijakuita hapa kufanya malumbano. Nilichokuitia hapa ni kusikiliza kile ninachozungumza mimi kiongozi wa ukoo. Sio, umenielewa vizuri? Shehe huyu hapa na ndoa inapita. Full stop.
Nilo, anachoongea shangazi yako ipo sawa kabisa. Inabidi tunusuru ndoa ya dada yako kwanza, kisha baadaye tutapata msiba. Inshallah.
Shehe, nakuheshimu sana zaidi ya sana, lakini sitaki nikuvunjie heshima. Mambo ya familia yetu yawache kama yalivyo. Umenielewa? Narudia tena. Narudia tena. Mambo ya familia yetu yaache kama yalivyo. Shangazi, lazima nimzike Sara.
We nani? Kwa maana kidume? Shehe, hebu tuone ukafanya mambo yako.
Inshallah.
Sauda, mimi leo hapa sikuja hata kiugomvi. Nataka tu nikwambie kitu. Unipe maiti ya mwanangu nikazike. Sababu kwetu ni laana kubwa sana. Maiti kuwepo ndani, nje kuna sherehe. Yaani inakuwa kama mtu yule kafa kibudu. Kwa hiyo kimila za kwetu, yani haistahili kabisa maiti ya Sara kuwepo hapa. Sijui umenielewa hapo. Alafu na kingine, mimi nimeshafanikiwa kumuua huyu Sara ili nikabidhiwe kiti. Sasa nikiwa mimi mwenye kiti pale, basi wewe utakuwa katibu wangu. Unaonaje hilo?
Makabichi, huko toka. Yaani toka kabisa, usijisumbue. Najua janja janja yako. Yaani najua vizuri sana. Yaani nikwambie tu, vita ya kiti bado haijaisha. Yaani vita ya kiti bado mbichi. Si unanielewa vizuri? Yaani usizani kama umeshinda, wewe haujashinda mama. Yaani hapa faulu zipo. Nitakupiga pancha, nitakupiga pancha mpaka miguu baja hiyo inyooke. Mimi ndo Sauda. Bado hujasema mama, na utasema vizuri.
Sasa mbona chakula chenyewe cha mtu mmoja, nyinyi hamli?
Mume wangu mpaka nikishamuogesha nitatenga chakula tutakula pamoja. Hiki cha kwako peke yako.
Hebu toa miguu yako mbona. Alafu unajua huyu anajiendekeza wakati mwingine huyu.
Baba basi usimpige jamani.
Mwanangu una moyo. Ninawisha. Mashallah. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Sasa hivi inabidi tufanye juu chini. Tumtafute mzee Tano. Yaani haya mambo ya kusema tunamtafuta alafu hatumtafuti au tunamtafuta kidogo tunarudi, tutakuja kushtuka wakati tushachelewa.
Hapa sasa, yeye ni leo tuhakikishe tunampata.
Kweli kabisa baba. Na katika siku uliongea point, basi ni leo.
Sauda, mimi sikuja kwa ubaya, ila kama mimi nitakuwa mwenyekiti, basi wewe utakuwa katibu wangu. Akina Kipara, akina Chenga, huyo Sailata, tutawaendesha wote mavitupo, tutawaendesha vile tunavyotaka.
Narudia tena, kikongwe mchawi uliyeshika nafasi ambayo sio yako, bado hujasema. Yaani utasema vizuri mpaka hayo meno yako yanyoke, maneno yatoke vizuri. Yaani unajua tukishamaliza ile shughuli ya ndoa ndio tutazika.
Unajua kwetu mimi nimefunzwa kwamba wakubwa wanapoongea basi wewe usitie neno wala kusogea. Wakubwa wangu, sijasikia chochote kile. Lakini pia poleni kwa vita kubwa ya kupambania kiti. Mimi yangu ni hayo tu, nilikuwepo.
Nawe tukupe pole kwa umbea, umeshindwa kutuliza makali yako chini, unasogea sogea, yani unazunguka zunguka, hutulii, unawashwa. Bado hili halijaisha mpaka liishe.
Niwe nawe, niwe nawe, penzi lako la thamani lenye wingi wala.
Wewe. Wewe, wewe. Ha.
Ngoja, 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 ngoja.
Ha.
Ushacheza basketball wewe?
Kwa una shida gani jamani?
Leta ubwabwa.
Wewe baba, wewe.
Wewe, leta ubwabwa.
Baba wewe.
Lete ubwabwa, lete, sio lete mzungu. Lete ubwabwa.
Baba. We, jamani, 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 kwa nini Sailata anifanyia hivi lakini Sailata jamani? Ah.
Kuogesha.
Wewe baba wewe. Baba. Baba jamani unamuumiza mwenzako baba lakini. Baba kwa shida gani baba jamani?
Unanipiga biti? Unanipiga biti?
Baba una shida gani baba lakini wewe?
Ah, ngoja sasa nikuonyeshe show.
Sogea bana, niache bana. Ah. Bana baba wewe mbona unakuwa hivyo unafanya vituko mbele ya watoto zako?
Basi wewe sitaki. Hata ukuta unanitosha.
Hii chupa imerejeshwa na aliyechukua. Ni hatari sana kwa maisha yako. Unatakiwa ukaitupe chooni. Usitupe popote tofauti na chooni.
Unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Yaani namaanisha unaongozwa na nani kunisaidia?
Ni nguvu ya kutoka mashariki. Ni nguvu ya mtu aliye nyikani. Pole sana Dada Nyamizi, lakini usimwambie mtu yoyote.
Mke wangu, hiyo chupi umeitoa wapi?
Pole sana Dada Nyamizi, lakini usimwambie mtu yoyote.
Nilikuta kule ilikuwa imepelekwa na upepo,
Sidhani kama hicho unachokisema ni sahihi. Mimi nimeshauelewa mchezo wao vizuri kabisa. Nataka niwaonyeshe kwamba nimekuwa sasa na nina uwezo mkubwa kiasi gani. Na kwenye huu mchezo nataka wajue kama mimi ndo mwenye huu mchezo. Nipatie chupi niende nikaichome moto.
Hii chupi ni muhimu sana kutupa chooni mume wangu. Siwezi kuivaa. Acha tu nitaitupa chooni.
Umechoka sana mke wangu, hivyo ungepumzika tu. Acha nikaichome.
Hapana mume wangu, nitaitupa tu chooni.
Usijali.
Suzi, mbona unaonekana kama uko sawa?
Yusra mwenzako, hapa nilipo sipo sawa. Mwanangu amefariki. Babangu ndio hivyo amechanganyikiwa. Hata sijui naanzia wapi namalizia wapi kumpata.
Mtoto amefariki? Aisee, pole sana. Na kuhusu baba ilikuwaje mpaka akachanganyikiwa?
Nilikuwa namwandalia chakula, lakini nikaona tu amechanganyikiwa, akaanza kupiga makelele, akakimbia. Kwa hiyo nipo kwenye harakati za kumtafuta.
Pole sana Suzi. Basi tuongozane kakusaidia kumtafuta baba.
Sawa.
Mke wangu. Nini tena? We nini? Basi niambie basi. Basi twende ndani. Mke wangu.
Yaani nisikilize, bora nikuondoe nikupeleke huko waliko wenzako ukapumzike.
Nio, muache Nilo, utapata kesi Nilo.
Nimesema sitaki kuingilia mambo yako.
Utakutia matatizo Nilo, muache.
Janeti niache. Niache Janeti.
Pole.
Asante.
Tukupe maji?
Nilo, umeakanyaga. Yaani ukedembe ng'oko. Uniukadamba ng'oko. Nangu angulumi nyongo bahari mtwala. Abu akungunganile nganile chi. Mbavu.
Kameenda.
Yaani Makabichi mkubwa mwenzangu, kwa hili na kuunga mkono 100%. Umefanya jambo la mbolea sana.
Wewe acha shobo na wewe, bado zamu yako.
Kwani kuna ubaya jamani?
Utajua wewe.
Na sisi tuache shobo.
Utajijua.
Pagumu hapo.
Nilo.
Nilo,